Ametubadilishia vitu. Sasa nitegemea nini? Si hatuangalii tena filamu, ni mbaya tu.
Unatazama Bella TV.
Yes, bana, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Bella TV Online. Bana, niko hapa, jina langu naitwa MC Shangwe, niite Mr. Shangwe, Mr. Vibe. Bana, niko hapa kama wengi wanaofuatilia tamthilia ya Jua Kali. Kuna baadhi ya changamoto na baadhi ya comments ambazo watu wameanza kuzitoa baada ya kuona director wa movie ama filamu ya Jua Kali anabadilisha watu wahusika bila utaratibu, na wale wahusika nao wabadilisha, watazamaji wanadai kwamba hawavai husika. So leo nimeingia kitaa, nimekuja kuzungumza na wadau kadhaa wanaofuatilia filamu yetu ya Kitanzania ambao wameshiriki washiriki wengi wengi sana. So niko hapa kitaa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watu kadhaa. Naam, na hapa nipo na mtazamaji wa filamu ya Jua Kali, niko naye hapa, tumekuja kitaa kama nilivyokuambia bwana. Habari gani?
Ah, safi tu, mambo yanaendaje?
Safi. Bwana, unafuatilia movie ya Jua Kali?
Ya, ni kweli najua Jua Kali ndo sanaa ya Bongo wenyewe ukizungumzia tamthilia kama hizo, tamthilia tamu sana.
Yeah, of course kwa kipindi hichi kifupi tumeona kuna mabadiliko ya wahusika. Madam Lamata anabadilisha wahusika mbalimbali katika uhusika wao na anawapa watu wengine uhusika ule ule. Wewe unazungumziaje hili swala?
Hili swala naweza kulisema kwa pande mbili. Cha kwanza ni kwamba ameondoa radha, na cha pili kubadilisha badilisha, maanake hajiamini kwa kitu ambacho anakifanya. Sasa ukiondoa radha iliyozoeleka ukaweka radha nyingine, moja kwa moja umechachua kila kitu. Kwa pale naweza kusema Lamata amechachua ladha, ameondoa ladha tena.
Nimeona mitandaoni watu wengi sasa Instagram, wanaofuatilia Instagram kama Jua Kali kwenye platform ya Jua Kali Family na Jua Kali Tamthilia, kuna watu wana comment kwamba Madam Lamata anaanza kufeli katika utunzi wake. Wewe unadhani labda kubadilisha wahusika kunasababishwa na nini? Manake mpaka mtu afanye hivyo kuna kuwa na sababu. Wewe unadhani ni kwa nini?
Nafikiri inaweza kawa sababu ni moja, tunazungumzia maslahi. Inawezekana alitoa wale watu ambao walikuwepo mwanzoni akaingiza wapya, ni kwa sababu ya maslahi, labda alishindwana na wale kwa sababu ya maslahi. Watu wanahitaji pesa bro, maana izungumze.
Basi mimi niseme nakushukuru sana, lakini mniambie wewe ni mhusika gani ambaye hujapenda alivyobadilishwa kati ya Madam Mimi Mars pale ambaye amecheza kama Maria na Bill yule jamaa mwingine ambaye amesimama kama Bill Mazengo. Wewe hujapenda yupi ambaye umeona hachezi na uhusika wake?
Ya, mimi napenda warembo kwanza ujue.
Unapenda warembo?
Kwa sababu yule mrembo alivyotolewa tu, na mimi ile raha zikaondoka mazima, sikupenda tena.
Kwa hiyo Mimi Mars na Lulu nani mzuri?
Ya, Mimasi na Lulu, Mimasi mtamu.
Bana, wanasema Mimi Mars ni mzuri zaidi. Bana, mimi nisema nakushukuru sana. Bana, niko bado kitaa naendelea kufanya exclusive interview. Niite MC Shangwe, Mr. Shangwe, Mr. Vibe. Namna hiyo kama jinsi unavyozidi kusikia watu wana comment ambayo wanasema kwamba huyu Lulu Diva amekuja vibaya. Na bado niko na watu mbalimbali, bado niko Mr. karibu sana. Bana, mambo vipi?
Safi sana.
Bana, nawe pia ni mtazamaji wa movie ya Jua Kali, ni mfuatiliaji?
Ya, kwa namna fulani.
Yes, unaifuatilia movie ya Jua Kali tangia lini?
Ni kama miezi kadhaa iliyopita.
Okay, ni kama miezi kadhaa. Mhusika gani ambaye unampenda, ambaye ulikuwa unampenda wa filamu ya Jua Kali na amebadilishwa na hujapenda yule mtu aliyekuja mara ya pili kuvaa uhusika yule mtu wa kwanza kubadilishwa?
Sijapenda alivyobadilishwa Maria. Ya, kwa sababu alivyobadilishwa, unajua kabisa mtu akibadilishwa akaletwa mtu mwingine, wanadamu tunatofautiana.
Maria.
Kwa hiyo nafasi aliyocheza Maria kuja kucheza mtu mwingine ni tofauti kabisa, na sijapenda kiukweli, yani sijapenda na siangalii tena.
Bana, hebu turudi kwanza. Unajua Bili alibadilishwa, Bili Mazengo alibadilishwa, lakini watu hawakucomment sana, wali comment kidogo, lakini imekuja kuwa gumzo kubwa baada ya Maria tu kubadilishwa na kuwekwa pale Lulu. Sasa naona watu wengi wana comment vibaya, why isiwe Bili Mazengo na why ikawa Maria?
Kwa sababu Maria tunafahamu muonekano wake, the way alivyo, eh? Kwa hiyo kubadilishwa kwake kumetu discourage sana.
Wewe unadhani ni changamoto gani ambayo iliyomfanya Madam Lamata kubadilisha wahusika?
Labda kwa sababu za hapa na pale, labda magonjwa, labda wanaumwa, labda anaona kama kuna vipande hajaweza kuvifiti na sababu nyingine nyingi nyingi. Lakini sasa katika hivyo vipande, yani kuna mtu mwingine hata kama akiumwa wamwache.
Wewe sasa unashauri nini kwa Madam Lamata? Unamshauri nini kama Lamata, Lamata Entertainment?
Ushauri wangu ni mmoja, wamrudishe Maria basi.
Wamrudishe Maria.
Nitakuwa naangalia kila
Kwa bila Maria huwezi angalia.
siangalii mamangu, siangalie.
Bana bro, mimi na wasiwasi na wewe kuhusiana na Maria. Bana, mimi nikushukuru sana. Haina noma brother. Yes, bana, bado tuko kitaa. Hapa point kubwa ni kuhusiana na Madam Lamata na movie yake au filamu yake ya Jua Kali na kubadilisha wahusika. Bana, bado niko kitaa. Niko na Mr hapa. Bana, unaitwa nani?
Anaitwa Clever.
Mambo vipi lakini?
Shwari kabisa.
Bana, wewe unafuatilia movie ya Jua Kali?
Sana tu.
Ni muda gani?
Ni muda tokea inaanza mpaka sasa hivi tunafuatilia, tunaishi nazo tu.
Au sio?
Yeah.
Wewe kulingana na issue gumzo inayotembea sasa hivi mtandaoni na watu wamesema wamechukizwa sana na Madam Lamata kubadilisha wahusika na kuwavalisha wahusika watu wengine ambao amebadilisha katikati ya movie. Wewe unalichukuliaje hili swala?
Kusema kweli, yani anachanganya mafuta kwenye maji. Anaharibu, anavuruga sana filamu yetu, na binafsi nizungumzie hili swala kwa hisia kabisa kwamba anachokifanya bwana ametutoa kwenye uwepo. Unajua sisi tushazoea kumuona mhusika akivaa uhusika wake vizuri, alafu sasa hivi ametuletea mhusika mwingine, inatupa kazi sisi kukopi na kuanza kuadapt mhusika mpya. Unaona, sisi kuna mtu kama mimi nilikuwa nakuja kumwangalia Maria, unaona? Yaani ndo watu kama mimi tulikuwa tunamwangalia huyo, sasa ametolewa sasa hivi sina hata wa kumwangalia. Kwa hiyo kusema kweli arudishwe ili watu mimi na familia yangu tupo wengi tu ambao kusema kweli hatutoi kabisa, yani tunachokisema kwa pamoja. Ngoja leo nawakilisha sawa nangu ambao tulikuwa tunazungumza pale kwenye, najua mimi ni boda boda, kwa sisi pamoja na maboda boda wenzetu pale watu tunakaa tunazungumzia haya masuala tukiwa tunasubiri abiria na kwenye mishemishe za kutafuta pesa, unaelewa? Mimi nataka niseme hili kwa hisia sana kwa wakilisha wenzetu. Kusema kweli hatujapokea hili swala kwa mikono miwili. Kusema kweli mabadiliko ya hivi yasiyo yanafanyika katikati ya movie, bora watu wajipange mapema, wajipangage mapema. Hawaonagi wenzetu wanachokifanya kule mambele. Kule wenzetu wanajipangaga mapema, script zinaandikwa, wahusika wanapewa wahusika from the beginning to the end. Sasa hivi wametubadilishia vitu. Sasa nitegemea nini? Si hatuangalii tena filamu, ni mbaya tu.
Sasa wewe unasema hujapenda Maria kubadilishwa. Je, vipi kama Maria angebadilishwa kwa mfumo ya kwamba amefariki? Manake kwenye kuna mtu juzi aliweka comment akasema bora ingekuwa vipi aonyeshwe kwamba ameuawa au amefariki ili atoke kabisa. Wewe je, ingetokea amekufa ingekuwaje?
Sasa hiyo ni kazi ya uandishi wa script. Hii ni kwa alivyoandika script. Kwa alivyokuwa ameandika script mpaka anakuja kumbadilisha, na kama unavyosema hajafa. Kwa ina maana ni ametolewa tu. Yaani sasa sio ni mfano ambao hauna hata maana. Kwa hiyo kusema kweli bora hata script ingeandikwa kwamba amekufa, tuomboleze sisi kama wapenzi, afu tumpokee tena mtu mpya. Sasa yupo, yani from nowhere tu ametoweka yani. Yaani sasa yani ulikuwa umepea Bluetooth afu imekuwa disconnected. Sasa yani kabisa I make sense. Haina maana.
Jambo la mwisho kumshauri Lamata Entertainment.
Lamata Entertainment, nisikize kwa makini sana. Sisi ndo wafuatiliaji wa hizi filamu na sisi ndo tunawashika mikono, sisi ndo tuna push, sisi ndo ambao ni wazalendo wa nchi ambao tunataka kazi yetu ifike mbele. Iko hivi, script zinavyoandaliwa na wahusika wanavyoandaliwa ziwe zina mfululizo, yani iwe series zinaeleweka. Mtu asija yani from nowhere tu mhusika anaondoka na kuja mhusika mwingine. Kusema kweli it makes sense. Mnatukatisha tamaa, mnafanya sisi tuache kufuatia filamu za Bongo, tuende kufuatia filamu za nchi zingine. Kwa hiyo jamani, userious katika kazi ni swala la muhimu sana. Userious katika kazi ni swala la muhimu sana.
Ndio ambacho namwambia Lamata Entertainment.
Bana, mimi niseme nashukuru sana ndugu yangu.
Haina noma, haina noma, haina noma.
Pole bwana. Pole kwa majonzi. Bana, bado niko kitaa. Labda hiyo bana, washiriki wamenyanyua mikono juu kabisa, wanasema hawataki kabisa kabisa na wamechukizwa na haya maswala. Mimi si maneno yangu, watu wanamshauri Madam Lamata kwamba awe ana mtiririko mzuri wa pesa vyake, ajiandae kweli kweli. Mimi bado niko hapa kitani na bado naendelea kuzungumza na watu. Mmoja kati ya watu ambao leo nazungumza nao ni President Kisa bana. Bana, mambo vipi dada?
Mambo poa poa, kama ka fresh.
Kama kawaida. Mambo yanaenda. Wewe na wewe pia ni mfuatiliaji wa movie ya Jua Kali. Nimeona unafuatilia sana.
Yani tamthilia naifuatilia na wanafanya poa.
Au umelipokeaje swala la Madam Lamata kubadilisha wahusika katika baadhi ya sini zake, wale wahusika ambao walitakuwa wacheze akawabadilisha ghafla mimi?
Yes, Lamata kwanza hafanyi sawa kwa sababu japo hatujajua pia sababu, lakini kwa sisi ambavyo tunaona Isaya hafanyi sawa. Kwanza alimbadilisha Naila ambaye alikuwa ni Melina akamleta mke wa Haji Manara Zailisa, lakini baadaye tumeona ameenda akambadilisha mwingine hapa katikati Bill, akamleta Bill huyu mwingine, lakini sasa hivi tunaona tena amebadilisha, amemleta Elizabeth Michael. Atafanya, lakini hawezi kufanya kama Mimimazi ambaye ni Maria ambaye sasa imetolewa. Kwa hiyo aise, hiyo imekuwa ni kitu ambacho kimetumiza, kwa tumejisikia vibaya, na nimeona kuna watu wengi sana wamekata, wamesema kwamba hawaangalii tena Jua Kali na hivyo, lakini mimi binafsi nitaangalia, lakini sitaipenda sana kama vile mwanzo.
Yani of course ladha imepotea.
Ladha imepotea kabisa kabisa.
Sasa unamshauri nini Madam Lamata? Manake inavyoonekana anakosa sana, anakosa sana watazamaji wengi. Na of course kama jinsi unavyozidi kujua kwamba hii filamu ya Kitanzania na watazamaji ni Watanzania, labda basi hata uwape moyo wa Tanzania, unawapaje moyo?
Aise, unajua kuna yani nashindwa kuongea kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshakata tamaa kabisa kwamba siangalii na siangalii kwa sababu mtu anatumia bando lake ujue. Kwa akisema mtu siangalii, huna namna ya kumforce kwamba bwana angalia, anatumia bando lake, simu ya kwake. Kwa hiyo Lamata tu aboreshe pale ambapo anaona ama anaona mashabiki wanasema hako sawa. Yeye cha kufanya kwa sasa hivi asikize tu mawazo watu wanasemaje, ya kuyatendea kazi atendee kazi. Kama kuna uwezo wa kumrudisha Mimi Mars arudi, japo wengi wanasema kwamba oh, mbona Lamata anasema kwamba Mimi Mars anaumu nini sijui na nini, lakini tunasema kwamba Mimi Mars ameshapona na yuko vizuri. Sasa sijajua either ni pesa imekuwaje ama ni nini, hatujajua, lakini kile ambacho kinaweza kufanya kinawezekana kufanya afanye.
Basi mimi niseme nakushukuru.